KASACO TV, we make it happen.
Kumwambia ambaye haja subscribe channel yetu subscribe ili kupata update zetu kwa siku ambayo inaitwa leo. Okay, nipo na kijana hapa ataenda kujitambulisha mwenyewe ambaye ni mwimbaji wa gospel. Then tutajua cause alikuwa location na sasa hivi nipo naye, ataenda kujieleza mwenyewe sasa kuhusiana na ngoma yake, aligharamia shilingi ngapi, vitu kama na hivyo. Kijana, mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Mambo yanaenda?
Anaenda, tunamshukuru Mungu.
Okay, au tuseme ndo Bwana Yesu asifiwe, maana wewe hatari.
Ya, amina tu Bwana Yesu asifiwe, amina.
Okay. Nilisema utaenda kujitambulisha mwenyewe kwa kama wa kula.
Ya. Ya, mimi kwa majina naitwa Bullet Mteule.
Okay, Bullet Mteule, kama mlivyosikia anaitwa Bullet Mteule. So msisahau sana kumfuatilia. Kama
Ya, mimi naitwa Bullet Mteule. Sawa, na channel yangu naitwa hivyo hivyo Bullet Mteule. Ukitaka kupata kazi zangu andika tu Bullet Mteule YouTube, tupo pale. Hata Insta, TikTok, popote pale, Facebook, Bullet Mteule utanipata.
kwa andike tu hivyo akufuate tu angalie, au kuna vingine.
Ya, mimi nataka afuatilie na asikie na ajipe muda na kutafakari kile kitu ambacho mimi nakifanya.
But asikufollow na subscribe.
Hiyo ni lazima atafanya hivyo, kikimgusa atafanya hivyo.
Ni kutokana na maneno yako ambayo unakuwa unawaambia watu. Yaani wewe uongee nao sawa, maana hapo wanakuona wewe. Yaani uwaambie na wakisikia wasema da, huyu mtu hapa aliongea point, inabidi tumtafute Bullet Mteule, tumsubscribe channel yake, then tunamfollow, tunakuwa tunafuatilia matukio yake ya kila siku.
Ya, kiukweli mimi nahitaji support kwa wakilike na kusubscribe na kucomment na kushare, hapo atakuwa amenisupport na kusogeza kazi ya Mungu iende mbele zaidi. Sawa? Yeah.
Ni kazi ya Mungu au ni kazi yako kwako wewe? Sema wewe unamwimbia Mungu lakini sio kazi ya kwako. Wewe unasemaje hapo?
Hii hapa ni kazi ya Mungu. Ningekuwa naimba vya kwangu ni kama vile najisifu peke yangu, lakini sifanyi kazi kwa kujisifu. Namsifu mtu mwingine, sio mtu, namsifu muumba wa mbingu. Yaani ni kazi ya Mungu, lakini japokuwa mimi ndiye nala matunda. Ehe.
Yaani hapo unakuwa unatafsiria vibaya. Unasikia kazi ni ya kwako ila unamsifu Mungu.
Haya basi, wa support kazi yangu, nahitaji wa support kazi yangu.
Okay. Kwa hiyo nilitaka sasa nijue sasa kuhusiana na ngoma yako hii ambayo inaitwa sijui. Kwanza inaitwaje hapo?
Inaitwa Raha.
Okay, inaitwa Raha. Maana mimi nilikuwa nasikia sijui mapenzi raha, sijui mapenzi raha. Sasa hayo mapenzi ya aina gani?
Unajua ni mapenzi baina ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu, sawa? Unajua wakati mwingine Mungu akikufanyia mambo mazuri mengi tunajihisi wewe ndio last born wake. Sawa, wenda hata mimi nimehisi hivyo ndio mpaka nimeimba da. Mapenzi tu napata kweli toka nianze kumfuata Mwenyezi Mungu.
Okay, kutokana na mapenzi ni kitu gani kikubwa ambacho Mungu ashakufanyia ukahisi haya ni mapenzi kweli?
Ya, yani kikubwa tu ni uhai kwanza, hicho tu kimemaliza vyote. Ya, na kuna vingi, yani vingi tu, yani nikisema nianze kuhesabu wema sasa hivi wa Mungu siwezi nikamaliza. Ya.
Okay, kwa hii nyimbo yako iligharamia shilingi ngapi, audio and video?
Ya, mimi niseme kiukweli sijui imegharamikia shilingi ngapi kwa sababu hiyo ni kazi ya manager. So mimi nimefika tu hapa nimeshoot basi.
Da, kwa hiyo hujui kinachoendeleaga. Wewe nikwambia tu nenda tu.
Ya, mimi nikisema kweli madirector wangu nadhani wote mliona ni wapi ametoka Dar na ule kuwafikisha hapa sehemu ambayo amefikia mimi sijui. Yaani hiyo ni kazi ya bosi.
Da, au madirector wako mimi nawataka. Inabidi waje nijue walikujaje kujaje hapa bila kibali. Tunaelewa hiyo kitu.
Ya.
Kwa hiyo unajiamini nini mpaka wafike hapa, na ulijisikia furaha gani kushutiwa na watu ambao wanatoka nchi sana? Kwa hiyo mtu akishatoka Dar akija hapa anachukuliwa kama mtu wa ajabu sana. Kwa hiyo wewe kama wewe ulijisikiaje director wako akawa ni mtu ambaye anatoka Dar?
Ya, kiukweli nimefurahi sana, afu ilikuwa ni kitu ambacho nilikuwa sijatarajia, sawa. Mimi nichukulia hata japokuwa tu ni video ambayo tulikuwa tunafanya, yani ya kwanza ni lyrics, afu baada hapo kuna nyingine. Lakini nikashangaa kwa da director kunifuata mimi huku da kutoka da kufika hapa nimemwona kweli mtu mkubwa, ukiangalia mambo yake mambo makubwa, ukiangalia hata movie alisho, yani movie ambazo ameshoot yeye, video hizi nyimbo za wasanii ni watu wakubwa, so hapa kwetu yani kweli nimefurahi afu nimejisikia yani Ni kitu kikubwa mzee. Yani
Ase, na ni kitu gani ambacho sasa hao madirector walikipenda kwako mpaka wakubali kuja huku?
kazi zangu, amesikia kazi zangu kwa sababu sasa hivi nina kazi moja ambayo tu ndo nimeposti. Walifanya kusikia na wakasema ya kweli huyu ni mtu wa kufanya naye kitu na wakaja. Unajua kuna watu ambao wana hela nyingi hapa camp sawa, lakini wanafanya kazi zao, lakini Kama msukumo yani, tuseme msukumo wa mtu kujisikia nimsaidie mtu, yeah. Kwa amefurahi kunisaidia basi na mimi nimefurahi.
Au ni kutokana na vile ambavyo unafanya wewe. Kwa unajisikiaje labda kitu chako ambacho umefanya wewe kinakuwa kinawavutia watu?
Yeah, najisikia faraja afu nasema tu sifa zirudi kwa Bwana.
Kwa kuna yule mdada ambaye uliimba naye yule ni mtu wako au vipi?
Yeah, yule mimi yule pale ni mwanangu, yule ni mtoto wa blaza. Yeah.
Kwa ni mtoto wa brother ndio mnafanya naye masuala ya muziki. So yani sijamaanisha kuwa ni mtu wako ambavyo unaelewa wewe. Yaani ni mtu ambaye mnafanya naye kazi au vipi? Unajua tena Kiswahili kina mambo mengi sana.
So unajua Swahili ukisikia mtu wangu, unajua ukisikia mtu wangu unajua hapo kwa yule pale ni mtu ambaye anafanya naye kazi. Kiukweli tunafanya naye kazi, bosi wetu ni mmoja. Kwa japokuwa kila mtu ana channel yake, lakini tunafanya naye kazi na kuna kazi nyingine kama tatu tumefanya naye. Kwa yule ni mtu wangu wa kazi. Yeah, mtu wangu wa kazi.
Kwa yule unamkubali kwa asilimia ngapi?
Hayo yule namkubali kwa asilimia kama zote. Yaani tuseme kama ingekuwa kuna zaidi ya 100 ningempa. Namkubali sana.
Da. Ni hatari. Aisee, naye ningemtafuta maana yule mdada anatisha sana. Na ndio maana nilikuuliza unampa asilimia ngapi. Kwa unaweza kuambia nini watu ambao wanakutazama wewe kwa sasa?
Sasa nikamwambia tu kikubwa zaidi ni support mimi na kumsupport mdogo wangu ule mtoto wa blaza ambaye nifanya naye kazi. Kwa wawe tayari kupokea kazi yetu mpya ambayo nimefanya naye. Kwa nahitaji support kwao. Na afu nawapenda sana.
Unawapenda sana. Okay, neno moja kwa wana Kasaco TV ambao wanakuangalia wewe tena kwa sasa hivi.
Neno moja tu kwa wana Kasaco TV.
Alafu ile neno kabisa, yani ukimwambia mtu na naelewa hapa niliambiwa kitu fulani inabidi nikitendee haki. So useme tu neno, aseme mimi nakurudilia hata mara 10.
Ya, niwaambie neno moja tu nikisikia waseme hapa kweli tumeambiwa neno. Ya, niwaambie kitu kimoja tu, wakubali wakatae. Njia ya ukweli na uzima ni Yesu pekee.
Kwa ndo unawaambia watu wangu hivyo.
Hilo tu.
Okay, nadhani mmemsikia anaitwa Bullet Mteule. Aliwaambia kuwa
Neno la uzima au njia ya ukweli ni Yesu pekee.
vitu kama na hivyo. Kwa usisahau kusubscribe channel yetu, like, comment and share. Then ambapo mbele ya kamera hapa ni Walker Style, nipo na Bullet Mteule kama mlivyomsikia. So pia msisahau kusubscribe channel yake yeye kama Bullet Mteule. Tukutane katika vipindi vingine.
Kasaco TV, we make it happen.